Leo nimekuwa na masikitiko makubwa sana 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 sana, sio kidogo. Kuna kitu kimenisikitisha sana kwa habari ya taarifa ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kiukweli sisi kama watu ambao tulikuwa tumeathirika kwa madawa ya kulevya, sisi watu ambao tulikuwa tumeathirika kwa ulevi, watu ambao tulikuwa kero kwa jamii, watu ambao tulikuwa mizigo kwa jamii, wazazi wetu walitukatia tamaa, ndugu zetu walitukatia tamaa, lakini mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hakutazama jamii imetuchoka kwa namna gani, hakutazama wazazi wetu wa mwili wametuchoka kwa namna gani, kulingana na tabia chafu tulizokuwa nazo, kulingana tulivyokuwa tumepauka kwa sababu ya dhambi. Lakini mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akatupokea bila kuangalia tuna rekodi gani mitaani, bila kuangalia tuna historia za aina gani, kwa sababu sura zetu zenyewe zilikuwa vitambulisho tosha kwamba wana historia mbaya walikotoka. Sura zetu zilivyokuwa zimechakaa vilikuwa vitambulisho tosha. Nyuso zetu zilikuwa zimekongoloka, vilikuwa vitambulisho tosha kwamba hawa watu wana historia mbovu walikotoka. Lakini mtumishi wa Mungu aliweza kutupokea na alijua kabisa vijana hawa nitapochukua maamuzi ya kuwasaidia, kama sitawaweka wakae kwa siku kadha wa kadha hapa, nikawaruhusu watoke mitaani, alijua ni rahisi sana kurudi kwenye madawa ya kulevya na uharibifu, kwa sababu tulikuwa tumeathirika, tulikuwa tumeathirika, tulikuwa tumeathirika, tunakosa lugha ya kutumia kwamba tuliathirika kwa namna gani, lakini tuliathirika. Mimi ni mzaliwa wa Singida, nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Mgandu. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa nimeanza usumbufu. Nikatoka Mgandu nikaenda Dodoma, bado nikaendelea na usumbufu. Nikaenda Dar es Salaam nikafikia sehemu moja inaitwa Kiwalani. Nimeishi miaka zaidi ya 12. Pale Kiwalani kulikuwa na maskani yangu ilikuwa inaitwa Chafu Tatu. Tulikuwa tumechoka. Ukiuliza, ukifika Kiwalani uliza mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwanzo Mwisho, utazikuta taarifa zangu. Nenda pale Kiwalani, nenda Kiwalani, kuna maskani moja inaitwa Chafu Tatu, mtoto wa mama ukai. Hiyo ilikuwa maskani yangu. Walikuwa wananiita dozi kubwa kwa sababu ya uvutaji uliokisiri wa sigara, kwa sababu ya uvutaji wa bango uliopitiliza, waliniita dozi kubwa. Lakini huyu mtumishi wa Mungu leo hii naposikia taarifa ya kwamba hana sifa ya kuwa mchungaji, afungiwe kanisa, ni kitu ambacho kimetuhuzunisha sana kama sisi watu ambao tuko tumeathirika na madawa kulevya. Tumehuzunika sana kwa sababu katupokea, tunaishi hapa, tunajiuliza tutakwenda wapi, tunajiuliza tutapokelewa na nani, kwa sababu ukiangalia kama wengine, huyu kaokoka na wiki, ana wiki moja tangu aokoke. Huko mitaani wanamtafuta, wanasema akionekana tu ama zake ama zao, wanamtafuta. Serikali, viongozi, naomba mjaribu kutazama hata kwa jicho la utu tu, kwa jicho la utu tu, mwangalie kwa jicho la utu, kwa jicho la utu. Kama hana sifa za kuwa mchungaji, basi mtazameni kama ni miongoni mwa mtu ambaye anasaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya. Muingizeni hata kwenye taasisi hiyo. Kuna mataasisi mangapi ya kusaidia yatima? Kuna mataasisi mangapi ya kusaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya? Mbona yanathaminiwa? Tazameni mchango wa mtu katika jamii.
Leo hii watu ambao tulikuwa tumeathirika, leo hii watu ambao tulikuwa tumechoka, tumekongoroka, leo tumekuwa ni watu ambao tumekuwa ustawi kwa jamii, tumekuwa nguvu kwa jamii, tumekuwa ni wananchi ambao sasa nategemewa. Lakini haikuwa rahisi zamani, hata mwenyekiti wa nyumba kumi hawezi kukuita, lakini leo anaweza kukuita ukatoa wazo lolote. Lakini ukiangalia kipande kikubwa kahusika mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Polisi walishindwa. Unaona, ukiangalia ukifika pale polisi wanakuambia wamechagua, kuna watu wanaitwa polisi jamii, wamewachagua mitaani. Lakini huyu mtumishi wa Mungu, kwa nini msimwangalie kwa jicho lingine? Huyu itakiwa apewe usajili pasipo kusumbuliwa chochote. Yani utumishi wake, jaribuni kuangalia walevi. Hakuna sehemu zilizoshindikana kama ya poti, lakini vijana wa yapoti wameokoka. Tuko hapa watu tulikuwa yapoti, vijana waliokuwa wamepindwa, wamenyongolota, lakini mtumishi wa Mungu kwa maisha yake, kwa nia yake njema, kwa mali zake katusaidia. Tunazungumza kwa machozi, tunazungumza kwa masikitiko makubwa, tunazungumza kwa masikitiko makubwa kweli, kwa namna mtumishi wa Mungu huyu aliweza kusaidia makahaba, vibaka, walevi, watu ambao walikuwa wameshindikana. Tunazungumza kwa machozi, watu wa Mungu, tunazungumza kwa machozi. Hata kama tutaongea haya na kuonekana unaongea kitu gani, lakini tutakufa tukiwa tunazungumza maneno kama haya. Mtumishi wa Mungu kayatoa maisha yake kuwasaidia watu. Ni nani angempokea kibaka huyu? Ni nani angewapokea watumia madawa kulevya? Kama wazazi wetu ambao wametuweka tumboni miezi 9 wameshindwa. Mzazi amekuweka tumboni miezi 9, anaujua uchungu wa kukubeba tumboni miezi 9, kakulea kwa tabu, lakini kwa sababu ya yale maisha ambayo tulikuwa nao ya hovyo wakachoka. Lakini mtumishi wa Mungu katupokea, katupokea. Tunasikitika, tunasikitika kwa machozi mengi sana kwamba hana sifa ya kuwa mchungaji, afungiwe kanisa. Hapana, watu wa Mungu, hapana, hapana. Jaribuni kuitazama vizuri. Kuna makanisa mengi kazi zao kubwa ni kufungisha ndoa tu, kazi zao kubwa ni kuzika watu, lakini maana ya kanisa haipo. Sababu kusudi ya kanisa ni kumrudisha mtu aliyopotea, ni kuleta utu. Mama yangu Samia, tazameni hili, mtatupoteza vijana wenu, mtapoteza nguvu ya kesho, taifa la kesho. Kama mimi leo ningekuwa kwenye mapombe, ningekuwa na mchango gani kwenye jamii leo? Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu amshike sana. Amen. Basi niwakaribisha ndugu zangu ambao na wenyewe walikuwa athirika. Tulikuwa wote tumeathirika na madawa ya kulevya kwa namna moja au nyingine. Kila mtu aliathirika kwa kipande chake. Niwakaribisha watumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Nami pia nashukuru sana Mungu kupitia injili ya Baba Mbarikiwa Mwakipesile. Kiukweli amehusika sana kubadili maisha yetu. Amehusika sana kubadili mitazamo yetu. Amehusika sana kutubadili yale maisha ya hovyo ambayo hatukutegemea hata siku moja kwamba tutakuja kuishi hivi. Kwa kweli tulikuwa ni watu ambao hatufai katika jamii, tulikuwa ni watu tu ambao tumekatiwa tamaa, tulikuwa ni watu ambao hatuwezi kuishi na mtu yoyote. Lakini kupitia injili yake na maneno yake tumeweza kuwa hivi. Hivyo mimi niseme namshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kumbadili teja kabisa, kumbadili, kumsafisha, akili yake ikakaa sawa, mawazo yake yakakaa sawa, ngozi yake, mwili wake, maisha yake yakabadilika.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Viongozi mngelitazama hili, mngelitazama hili, kwa sababu sisi hatuna makazi mengine. Tumefundishwa hapa jinsi ya kuishi, tumeonyeshwa njia nyingine rahisi ya kuishi. Baada ya kwenda kuwaibia watu, tumefundishwa kufanya kazi na kuishi vizuri, ambavyo kabla hatukuweza kuyafanya hayo. Kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amehusika sana, na hivyo kuendelea kuabudu ni ili tubadilike zaidi. Pale anapofungiwa, ina maana kwamba sisi turudi kule tulikokuwa. Hatuna maisha mengine zaidi ya kutegemea ibada. Hivyo tulikuwa tunaomba, tunawasihi serikali mulitazame kwa hili upande wa pili. Maisha yetu yako wazi, yako wazi popote, hata mkitufuatilia, mkitutafuta, mkisema mtuone wenyewe, maisha yetu yako wazi kabisa. Hatuna kitu cha kubumba, hatuna kitu cha maficho maficho, kwa sababu ni wazi kabisa ametusaidia. Hivyo tunasema hatuna njia nyingine, hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kujificha, hatuna la kuongea la zaidi, kwa sababu hivi tulivyo ndivyo ilivyokuwa kabla na sasa. Lakini kwa leo hii tunapendwa na jamii, wakati tulikuwa tunachukiwa. Leo hii tunawaziwa kwamba na sisi ni watu kwenye jamii, wakati hatujawahi kuonwa watu mahali popote. Watu wote walikuwa wanatuchukia, watu wote walikuwa wanatuona waovyo, watu wote walikuwa wanatufikiria kwamba hawa ipo siku tuwafyeke tu na mapanga. Lakini leo hii tumekuwa msaada katika jamii. Leo hii tumekuwa tukiwashauri na watu wengine ambao hatujawahi kuwa washauri. Sisi ushauri wetu ulikuwa ni waovyo, ulikuwa ni ushauri wa kwenda kuvuta, ulikuwa ni ushauri wa kwenda kukaba, ulikuwa ni ushauri wa kwenda kuvunja na kuiba. Lakini leo hii tunaweza tukamshauri mtu kwamba aache hayo mabaya kwa sababu tumeyapitia hayo. Hivyo tulikuwa tunasii na tunaomba kwamba swala la kuabudu sisi hatuwezi nje na kuabudu ni sawa na kutuua na kutupeleka mahali pa hatari. Hivyo serikali tunawaomba jamani, tunaomba sana sana. Mungu awabariki.
Amen, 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 amen. Kama mimi mwenyewe naitwa Doni, nimezaliwa Airport. Nadhani ni watu wengi wananijua kutokana na jinsi nilivyokulia mimi. Maisha yangu mwenyewe nimekulia ni ukibaka mtupu, maisha ya kuchomoa, maisha ya kukaba, maisha ya kuiba. Kwa hiyo mimi jela yenyewe nimeweza kuifahamu tangia mwaka 2003. Maisha yalikuwa ni hayo hayo hapo Central, tumeingia zaidi ya mara 10 hapo. Majalada yapo mengi pale, lakini serikali ilishindwa kunituliza. Familia ilinishindwa kuituliza kwa sababu nilikuwa nikibaka wenyewe, nilikuwa nimepitiliza. Jamii ilinitenga mpaka hadi wakaanza kupiga hesabu kwamba kusemaje, huyu maisha yake bora ifi yake tu jela. Kwa kila sehemu ikawa mimi ni wanted. Maisha yangu yaliendelea mpaka mwishoni nikawa ni mlevi pindukiwa, nikawa nimechakaa mpaka sura yangu hii ilikuwa iko hivi. Sura ilikuwa imechakaa kweli, lakini akatokea mtumishi wa Mungu kuja kuniokota jinsi nilivyokuwa. Baba, sasa hizi naongea hata hivyo kinaona kule video unasema labda nimenawiri niko hivi, lakini nilikuwa siko hivi. Nilikuwa natisha kweli. Yaani hamna hata kusema, hata ndugu yangu mwenyewe alikuwa ananikwepa njiani. Akiniona. Nikienda nyumbani wako tayari kufunga mlango. Familia hao ni ndugu wanafunga hadi milango. Wakiniona mimi najua chochote pale naweza kuondoka hata na deki au naweza kuondoka na screen. Hadi hata bata ikiwepo pale wanaweza kusema mimi naweza kuiba bata, naweza kuiba, naweza kuondoka nayo nyumbani. Lakini katokea mtumishi wa Mungu kanibeba jinsi alivyo. Mbarikiwa Mwakipesile. Kanichukua, kanikumbatia, kunileta hapa nyumbani kwake kanisani. Kabeba yote hayo, hakutaka lawama na mtu yoyote. Kanisaidia mpaka mwanzo mpaka mwisho mpaka jinsi nilivyo hivi. Sana sana kanifundisha uwema, kanifundisha kuwa ni mtu mzuri kwa jamii. Nilikuwa mimi sijui kufanya kazi yoyote. Maisha yangu yalikuwa ni uwizi tu vya mfukoni vya mtu na kumkaba mtu roba. Mimi mpaka hivi naongea macho yenyewe sasa yanakuwa hamna. Watu washanipiga sana kichwani, watu wengine washanipiga na bisibisi, maana hata macho yangu kicheki. Lingine dogo, lingine kubwa. Maisha yale yenyewe nilikuwa nayo kibaka. Serikali yenyewe inanijua vizuri tu, hata pale sento pale nikienda pale, wakifungua tu majalada yangu naitwa Doni ya Sheli, wanakuta majalada pale ya wizi kila siku, ya wizi kila siku, ya wizi. Ila baba yangu Mbarikiwa kafanya juu chini, katumia gharama nyingi mpaka kunibadilisha kuwa hivi, mpaka familia yangu saizi yenyewe inaonekana mimi na thamani kwao. Jamii yenyewe saizi imeweza kuonekana mimi na thamani kwao, hata ushauri wanaweza kuniomba. Wakati mimi nilikuwa sipo hivyo, wala hata mmoja yote kunisadiki ilikuwa hamna. Sasa nikutema mate na sana kusema maisha yake ni kifo tu. Lakini saizi Kanisa hili ndio limenisaidia, lakini nashindwa kuelewa kitu kwamba kusema eti kanisa lije kufungiwa. Je, mimi penye nimekuja kukombolewa hapa na kujua utu ni nini kwa baba yangu Mbarikiwa, ndakuwaje mimi nirudi Misri kwa maisha yale nyinyi nilikuwa nayo? Au mnataka nirudi kule kule kwenye pombe na sigara na kuibia watu? Kwa sababu uwema mimi naona kwa babangu pia amenifundisha uwema ndio huu. Kufanya kazi kwa mikono yako, kupata hela zako, usimwibie mtu, usinene vibaya na mtu, usigombane na watu. Kwa sababu hapo nikitoka kazini ndo kuja kanisani kuomba, kumshukuru Mungu. Sasa mnasema Mbarikiwa afunge kanisa, mimi niende wapi? Lakini najua kabisa serikali mlinishindwa. Jela nimekaa zaidi ya mara 10. Nimeingia na kutoka, kuingia na kutoka. Kuna wengine mpaka niliwamfia mle mle jela. Baba, familia imenishindwa. Hata mimi kama nilivyo kwenye mtandao kama mnaniona, hata familia walinishindwa kabisa. Na wajomba zangu na ndugu zangu wengi walinishindwa, kama familia yangu ilinishindwa kabisa. Nyumbani nilikuwa sikaribishwi. Nilikuwa nalala kwenye masinki huko. Lakini baba watu waje kuokota mpaka saizi inaonekana mtu. Kanipendezesha niko hivi mpaka mwili uko hivi. Mbele ya jamii sasa inaonekana mwenyewe mtu hata nikipita. Amefungiwa kanisa, mimi niende wapi? Na hapo ndio nyumbani na maisha mwenyewe naishi. Hapa naishi kama familia na kwa baba na mama. Baba zangu na mama zangu walikuwepo na wapo. Lakini sina undugu nao kutokana wenyewe walishaniacha. Lakini saa hizi wenyewe wanaona mimi saizi nina thamani. Lakini babangu Mbarikiwa akifungiwa hapa kanisa, mimi nitakimbilia kwa nani? Naombeni hilo. Mulielewe katika hilo, sisi ni vijana wenyewe tunakombolewa kwa baba yetu hapa. Kwa hiyo jamani, tazameni hivyo kidogo, kwa sababu tukirudi maisha ya kule nyuma kule, basi tunataka tuendelee kwenye kifo. Yani hapo turudi kwenye kifo, kwa sababu hamna kingine. Kama huku mnatufungia makanisa, basi tuende huko. Tukarudi kwenye wizi, tukarudi kwenye gongo, tukarudi kwenye afya mbaya, kwenye sigara, kwenye bangi, kwenye madawa ya kulevya haya. Baba akatumia gharama zake nyingi. Hamna familia mimi hapa, hata ndugu zangu wenyewe mpaka nilikuwa nawaibia, hata familia yenyewe nilikuwa nawaibia. Walikuwa wanitaki. Ila huku saizi niko hivi na mimi saizi naitwa hata Andrea naitwa. Na familia ile ile yenyewe ilikuwa inakata na jamii, nikutana nao njiani wananishangaa kama ni mimi hivi, kweli ni mimi. Sasa saizi babangu afungiwe kanisa, mimi naenda wapi? Na naishi hapa kanisani. Mimi nimezoea tu kitu kimoja. Waamue serikali wanachoamua, ila mimi kuacha utukufu, kuacha hapa kusali siwezi.
Unasinzia. Adonai unasinzia Adonai.
Sababu najua nikiacha mimi ndo nitarudi kwenye nimetoka Misri. Na nikirudi kule Misri, unajua Mungu atakuchapa fimbo zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara 100 hiyo. Kwa hiyo ndarudi kuwa kibaka vibaya mno na jela ndo nitakuwa basi na kifo changu. Hiyo mimi siwezi kurudi. Siwezi kurudi, siwezi kurudi, siwezi kurudi. Mimi nitafia hapa kanisani. Sina kosa. Jela tulikuwa tunaenda, tulikuwa tuna makosa, tulikuwa tunaiba. Huku kwa wema, kumwomba Mungu, kumtukuza Mungu, kama neno ni kosa, hapo mimi niko tayari. Twende toko jela, kwa sababu jela yenyewe hatujaanza leo wala jana. Jela tangia mwaka 2003, kipindi hicho tunalia magunia. Sasa sasa magodoro yapo. Tutalala. Nazidi tutazidi kumuitia Bwana. Kama ni makosa basi itajulikana ni hivyo. Naombeni serikali muangalie kitu kama hicho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa majina anaitwa Ahimidiwe Angomwile Mwikwila. Mimi mnaniona mbele yenu, sawa, unaweza ukaniona ni kijana mdogo sana, lakini kwenye ujana huu au kwenye umri huu niliopitia nimefanya ni vitu vingi vya ajabu sana. Hapo unaponiona ni kijana ambaye nimeanza kuvuta bangi kuanzia form 2 hadi sasa unaponiona hapa 2022. Sasa nikianza na hili swala la babangu Mbarikiwa Mwakipesile, mimi naweza nikamuita kwamba ni mkufunzi wa sisi ambao tulikuwa tumenyongoloka.
Hakuna kitu amechangia.
Kiukweli hili swala linaweza likanisikitisha sana sana sana, kwa sababu nafikiria maisha ambayo nitaenda kuishi baada ya kutolewa hapa. Ni mtu ambaye nimezoea maisha ya kazi, ibada, maombi. Lakini je, mkimfungia mchungaji huyu swala la kuabudu, mkimfungia mchungaji huyu swala la kutujenga sisi vijana ambao tulikuwa tumepinda sana. Licha ya kwamba nilikuwa ni mtu ambaye wa kuvuta bange, wa kuvuta nyota, wa kunywa pombe, lakini nilikuwa ni mtu ambaye ni mzinzi sana. Mzinzi kwa maana kwamba ni kijana ambaye unaniona hapa ni mdogo, lakini ni kijana ambaye nimechafua mabinti watoto wa watu wengi sana. Nimechafua watoto wa watu
na nimewapa mimba watoto watu wengi, lakini kwa ibada ya baba huyu, kwa ibada ya Mbarikiwa Mwakipesile ameweza kubadili ufahamu wangu, ameweza kubadili kuwaza kwangu, ameweza kubadili tamaa yangu. Mimi naweza nikasema kwamba ni mkufunzi mwenye degree zaidi ya hao waliokuwa wasomi. Unayeniona hapa kwenye elimu ya dunia nimepita na nimefika hadi kwenye ngazi ya chuo, lakini akili alionayo mtu huyu ni tofauti sana na hao wanaojiita wasomi, kwa sababu unajiita msomi, umeshindwa kudhibiti masuala ya matumizi ya madawa kulevya mtaani, umeshindwa kudhibiti masuala ya vibaka mtaani. Mimi naweza nikasema kwamba ni mkufunzi aliyebobea elimu ya mbinguni, kwa sababu ameweza kututoa sisi tuliojiita wasomi, lakini hatukuwa wasomi. Hiyo elimu tunaipata, elimu dunia, haiwezi katuondoa kwenye hizi tamaa, tamaa za mabinti, tamaa za pombe, tamaa za bangi. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ibada hizi za Mbarikiwa Mwakipesile kwamba zimebadili ufahamu sana, kwa sababu kipindi hicho tupo ni watu wa kuvuta bangi, walevi, hadi wazazi walikuwa wanatuogopa. Ukifika ndani mzazi hawezi akakuongelesha, kwa sababu hata sura anayokutana nayo anaona kama sio mtoto wake. Kama mnavyojua licha ya hiyo hayo matumizi ya bangi, mimi nilikuwa ni kijana ambaye kabla hapo nilikuwa najihusisha na uendeshaji wa bajaji. Kwenye hizo shughuli zetu tunafanya vitu vingi vya kihalifu. Hata nyinyi wenyewe mnajua, watu mnaojiita usalama, mnajua haya masuala. Kama kijana wa dereva bajaji yoyote yule hawezi akakosa kufanya matukio ya kihalifu yakiwemo ukabaji. Lakini mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ibada za huyu Mbarikiwa, ametubadilisha sana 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 sana, kwa sababu ilikuwa haiwezi kapita wiki siku tatu siwezi nikazini na mwanamke, lazima nizini na mwanamke. Lakini mfumo huu tuliowekewa kwa huyu mtu ambaye mnamuita kwamba si msomi akasomea elimu ya Biblia, huu mfumo mimi naona kama umenibadilisha sana. Hata kama nyinyi mnamuona si msomi, ila mimi namuona ni msomi ambaye anaweza kawa na elimu ya juu sana ya dunia hii, anaweza kawa na elimu ya juu sana, kwa sababu mifumo aliyoiweka ni mifumo ambayo ni kazi, ibada, maombi, kazi, ibada, maombi. Huo ni mfumo tuliojizoesha. Sasa tunajikuta hadi tamaa ya bangi inaisha, tamaa ya wanawake inaisha, tamaa ya kuwaibia watu inaisha. Naomba watu mnaojiita wasomi, mnaojiita serikali, naomba mlifikirie hili swala, mlifikirie kwa upande wa pili kwamba je, hawa vijana wakitolewa huyu mtu ambaye anawasaidia wapige hatua, wawaze vizuri, wanene vizuri, watakuwa katika hali gani? Watakuwa katika hali gani wakikosa mafunzo ya mtu huyu? Kwa sababu sisi tunaona ni nguzo kwetu, licha kwamba muda mwingine sio kwamba ibada tu inaweza ikakusababisha usitende maovu, bali maonyo ya mtu huyu, mipangilio ya ratiba zake, kukushauri, kukaa na wewe karibu. Tunajikuta kama tupo na mzazi baba, lakini wazazi wetu hawakuweza masuala hayo. Wazazi wetu walikuwepo zaidi zaidi, unakuta mzazi anaona kama amekushindwa, lakini baba huyu hakukata tamaa, licha kwamba anaweza akakutana na vigingi vingi na hatari nyingi juu ya kutudhamini sisi. Ameibiwa mara nyingi, tumemwibia mara nyingi, lakini hakukata tamaa. Mtu huyu alitumia moyo huo kutusaidia, akijua kwamba na yeye anaweza akatuvusha kwenye hatua fulani. Mimi naomba sana, naomba sana mliangalie swala hili, mliangalie swala hili, kwa sababu ninachojua wahenga kwa upande fulani, naweza nikatumia hii kauli kwamba unapo labda nyie usalama taifa, unapokuwa umemfungia mtu fulani au mfungwa fulani katika gereza, ikatokea akaja akatoroka siku moja, najua lile gereza hautamfungia chumba kile ulichomfungia, lazima utaongeza usalama, na kama kuna nondo zilikuwa zimelegea utaongeza. Vivyo hivyo kwa shetani. Sisi ambao tulikuwa tumefungiwa mwanzo sana, tumefungiwa kwenye bangi, kwenye madawa kulevya, kwenye uzinzi, kwenye wizi. Sasa hivi mkiturudisha tena kule, hatutafanya matukio kama yale yaliyofanyika mwanzo, kwa sababu shetani atajua tutamtoroka tena. Naomba sana watu wa Mungu, na ufikirie swala hili kwamba mimi ni kijana ambaye nimeharibu mabinti wengi, nimewapa mimba mabinti wengi. Je, huyo binti angekuwa kama mtoto wako, mimi ndio nimempa mimba, ungelichukuliaje hilo swala? Na je, sasa hivi ukiniachia nikarudi tena kufanya hizo tabia, ni mabinti wangapi nitawaharibu? Naomba watu wa Mungu, Mungu awasaidie sana, waze vyema, na kama mtaona kwamba huyu mtu si msomi, hawezi akatufundisha sisi. Je, angalia hawa vijana sasa ambao wapo, ambao mnaita ni wasomi, tumesoma elimu ya dunia hii, Lakini haikutusaidia, tukazini na wanawake, tukaiba, tukavuta bangi, wakati tunafundishwa kwenye madaftari kwamba matumizi ya madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yako. Mimi nahisi mtu huyu hana hatia yoyote, zaidi zaidi atakuwa ni pepo tu ambaye ataweza kuongoza kufanya maamuzi ambayo si sahihi. Fuatilia, chunguza maisha ya mtu huyu, utapata ukweli. Amen.
Kwa jina naitwa Gomaka. Nataka kutoa ushuhuda huu kwa sehemu tulikotokea. Sehemu tuliyotokea ilikuwa ni sehemu hatari sana, kama kufa basi tayari tumeshakuwa tumekufa, lakini tulikuwa tu wavutaji wa bangi sana na kuwakaba watu sana na kuwaibia vitu vingi sana na kuvunja maduka ya watu, lakini tunashukuru tulipofika kwa huyu baba yetu Mbarikiwa, tumeweza kubarikiwa na tumeweza kufundishwa mambo mengi sana na tumeweza kuacha hivyo vitu. Tumeacha bangi, tumeacha uhalifu na tunakaa hapa hapa kanisani. Asubuhi tunapoamka tunaabudu Mungu na tunasali asubuhi. Tunapotoka hapo tunaenda kujitafutia riziki. Baada ya jioni tunaingia kwenye misa, tunasali, tunaamka asubuhi. Yaani kwa sasa tumebadilika sana, hata muonekano wetu wa saizi tofauti na zamani. Endapo hata tulikuwa tukipita barabarani huko, hata watu walikuwa wakitukimbia kwa mambo ambayo tuliokuwa tukiyafanya. Nadhani hata serikali yenyewe inajua, si mimi jina langu ni kubwa sana, mpaka ilikuwa mwezi wa sita nimepata kesi ambayo ya kuvunja na kuiba mwaka huu mwezi wa sita.
Mwaka huu.
Wakati huo ile kesi baada ya kushinda na watu ambao vibaka. Sasa hivi tumejiepusha, hatushindi na hao vibaka, hatukai vilabuni, hatukai kwenye mabaa.
Ndio.
Tunakuja hapa tunamwabudu Mungu muda wote na tunaenda kwenye kazi. Mfano kama sasa hivi pia tayari tumeshajifunza hata kujenga, tunatoka huko tunajenga.
Ndio.
Tuko hapa, tukitoka huko kujenga tunafika hapa tunamwabudu Mungu. Hayo yote ya Misri yote tayari tumeshayasahau.
Ndio.
Kwa hiyo tungeomba basi tuendelee tu kumwabudu Mwenyezi Mungu, na tunaomba jamani, mtuachilie tu tuendelee kusali. Lakini kilichonisikitisha sana, tulipofika pale OCD mwenyewe anasema kwamba mkiendelea kuabudu endapo mtamkia mochwari au mtapigwa, mtamkia nani rufaa. Hicho kitu kimenihuzunisha sana.
Ndio. Sana.
Je, turudi kule tena Misri ambako tulikokuwa tunashinda vilabuni, kunywa mapombe, kuvuta mabangi, kukaba watu? Sasa je, tutaelekea wapi wakati huku tumefika huku tunabadilishwa na tunaombewa sana na tunatii. Wakati huo hata wazazi wetu wenyewe tayari wametoka. Kwa hiyo saizi hivi angalau tunaonekana, hata sura zetu zinaonekana. Sura zetu sisi zilikuwa ni chafu sana, hata picha tukionyesha picha ambazo tulizokuwa nazo nyuma, nadhani tutasikitika sana.
Ndio.
Ni hilo tu tulikuwa tunaomba tu.
Na una miezi mingapi toka umefika umekutana na Mbarikiwa?
Mimi nina muda mfupi toka nimekutana na Mbarikiwa saizi hivi na wiki moja na kama siku tatu, lakini ila mabadiliko niliyopata ni makubwa sana.
Ndio.
Nadhani hata kuombewa, hata mapepo yale ya tamaa yote yametoka, kwa sababu saizi tamani cha mtu wala hata kiwi cha pombe kimekata kabisa, hata kiwi cha bangi kimekata kabisa.
Ndio. Ndio.
Nadhani namshukuru Mungu tu kwa hilo.
Ndio.
Nadhani hata serikali yenyewe ingeweza kutufikiria tuendelee tu na maombi haya, maana hapa sisi tuko kama nyumbani, hatuko kama kanisani.
Tunashukuru. Ndio. Ndio.
Kwa mimi Gwamaka sisemi kama vile niko kanisani, hapa mimi niko nyumbani, ambapo nasali nyumbani.
Ndio.
Ndio hilo tu.
Tunashukuru sana mtu wa Mungu. Nadhani hata mfuatiliaji unaona kabisa hawa ni vijana toka airport, ni watu ambao walikuwa wamechoka, wamechakaa kwa mambo mengi sana. Ujambazi ulikuwa ndani yao na ubakaji mtu mwingine, kwa sababu ni watu ambao wameshikwa na huzuni kubwa sana ya baba yao kwamba ametangazia vijana waliolelewa na huyo baba Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa sababu ya wao kubadilika na kusaidika. Kwa hiyo natamani usikie mwingine anaitwa Amoni Mwasuka. Alikuwa ni dereva, kwa hiyo atakupa ushuhuda na mambo mengi aliyofanya. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote unaposikia.
Amina sana.
Basi kama alivyokwisha kusema mtumishi wa Mungu kwamba mimi kwa majina naitwa Amuri Jason Mwasuka, nikiwa nimezaliwa Songwe, lakini nimekulia hapa hapa Mbeya mjini.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kuishi kwangu kwingi, ili jina Amuri Jason Mwasuka wengi wao walikuwa walifahamu kulingana na maisha niliyokuwa nayo, lakini jina hasa nililokuwa naitwa ni Kapepo.
Ndio.
Jina Kapepo lilitokana na mazingira mengi ya tabia nyingi ovu au tabia nyingi mbaya, mazingira ya hapa Isyesye na maeneo ya Ilomba, maeneo ya Majoni. Basi mimi nilikuwa mtu ambaye ni dereva.
Ndio.
Kabla sijaharibika akili nilikuwa ni dereva pale kwa Kanji Ranji.
Labda kabla hujaendelea, Kapepo maana nini watu wajue Kapepo?
Kapepo nilipewa hilo jina baada ya kuona akili yangu imeharibika. Ni mtu ambaye na maamuzi ya hovyo.
Ndio.
Nafanya vitu vingi vya hovyo au tabia nyingi chafu, kwa sababu tabia nyingi chafu zishazoeleka. Mapepo ndio yanayofanya hizo tabia. Yaani mapepo, jina la pepo ni mapepo yale ya kuzimu, au ni majina ya kishetani.
Okay. Okay.
Pepo ni jina ambalo linatokana na upande wa kishetani.
Okay.
Basi ndilo jina nilokuwa nimepewa kulingana na mazingira ya utundu wa vitu vingi vya hapa na pale.
Ndio. Asante.
Basi huo sijaharibika hapo kwa Kanji, nilikuwa nafanya kazi vizuri tu wakati wa kijana mdogo mdogo, lakini baadaye nilijiingiza kwenye makundi ya uvutaji wa bangi, nikajiingiza kwenye makundi ya ulevi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya udereva, lakini nikiwa natumia madawa ya kulevya, nikiwa natumia pombe, nikiwa natumia sigara, yani chochote nilichokuwa nakiona mbele yangu ilikuwa halali yangu.
Ndio.
Mpaka ikafika mahala kwa mazingira niliyokuwa nafanya kazi wakakosa kuniamini, kwa sababu kwanza, kulingana na uvutaji wa bangi kwa fujo, akili ilianza kuharibika. Kwa vijana wa mtaani wanasema akili ikishaanza kuharibika, wanasema kijana huyo amefauka. Basi mimi kwa kiwango kikubwa akili kwa imefauka, nimeharibika. Kwa hiyo nikajikuta hata kwenye ile kampuni uaminifu unapotea, nikajikuta naanza udokozi, naanza kufanya matukio mengi, naiba pombe za watu, kwa sababu wakati huo tulikuwa nabeba pombe pale TBL. Basi naiba pombe, nafanya vituko vingi vya hovyo hovyo. Sasa vile vitu vikanipelekea mpaka kwenye kampuni wakanisimamisha. Tajiri yangu alisikitika sana, kwa sababu hakunisimamisha tajiri yangu aliyeniajiri, alinisimamisha kule nilikokuwa nabeba mizigo, kwa sababu nilikuwa nawaibia. Lakini ikafika mahala basi nikawa nimeingia mtaani. Kwanza kabla sijaingia mtaani nilikuwa nimeenda kwenye kampuni moja ya banji ya kusafisha sementi pale, lakini bado hali ya uvutaji wa bangi ikawa kubwa mno, yaani nilikuwa navuta bangi kupindukia. Kwa hiyo ikafika mahala mpaka napo pale nikaanza kuamua vitu vingi vya hovyo, kwa napo kazi ikanishinda. Basi nikaja mtaani. Katika kuja mtaani, katika kufurukuta hapa na pale mtaani, basi nikakuta mambo ni magumu kupitiliza. Ikafika mahala hata nikifika mazingira yangu ya nyumbani nakuta mtoto wangu mdogo amenikusanyia vipisi vya sigara, anasema hivi ni vipisi vya baba. Sasa mazingira yale yote, huyo mtoto wakati alikuwa na miaka 4, wakati anakusanya vipisi vya sigara anatembea mtaani, basi anasema vipisi vya baba anaweka mezani.
Na huyo mtoto alikuwa na umri gani labda?
Kwa hiyo kupitia huyu mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nikawa niko kwenye michakato hiyo sasa yuko mtaani, lakini mke wangu akawa ameamua kuingia kwenye ili kanisa la Kikosi Kazi cha Injili hapa Isyesye wakati huo, lakini amehangaika hangaika kwenye makanisa mengi huko nyuma hakupata msaada. Lakini baada ya kufika hapa Kikosi Kazi cha Injili kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, akawa amepata msaada mkubwa, akawa amepata akili kubwa. Basi kulingana na kuishi kwetu ndani alivyobadilika, na mimi mwenyewe nikaona alianza kunishawishi, yani alianza kunishawishi na kunishuhudia vitu kadha wa kadha kwamba njoo kanisani, Utabadilika, hautakuwa hivyo ulivyo. Basi mimi ndipo nilipovutika wakati huo nimetoka kwenye tabia nyingi za hovyo huko, ndipo nilipovutika na kuweza kuingia katika imani hii ya Kikosi Kazi cha Injili. Na hivi unavyoniona, basi ujue kabisa huyu baba kamanda, babangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katumia nguvu kubwa mno kunifanya hivi, kwa sababu haikuwa rahisi. Mtu ambaye tayari jamii ilishanihesabu kwamba nimefauka, wazazi wenyewe walionizaa, babangu hasa babangu mzazi, kulingana na ugumu wa maisha niliyokuwa naupitia, nilianza kumwapia vitu vingi kwamba baba, mimi nitakuwa, baba, mimi nitakufanya vitu vibaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najisikia raha sana kupitia huyu baba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ameweza kunibadilisha kwa kiwango cha ajabu mno. Hata ukienda hapa mazingira kwetu hapa Isyesye, ndio mazingira ambayo mimi muda mwingi nimefanya vituko vingi kama wanawake wengi wa vilabuni, nilikuwa nazini nao mbwa, yani kama mbwa, nilikuwa nazini kama mbwa, kwa sababu hata mke wangu nilikuwa simuoni wa thamani kabisa. Lakini kupitia mchungaji huyu hata mke wangu leo namuona wa maana, watoto naona wa maana, hata nakumbuka kuna chakula ndani. Kiukweli tu kabisa, swala la kufungiwa kanisa katika mazingira haya, tunaombeni mliangalie kwa jicho lingine. Sisi wote vijana tuliathirika kwa hovyo, yani wote tunapotuona hapa sisi tulikuwa tunatumia watu wa madawa ya kulevya, walevi. Yani kama mimi kulewa, nilikuwa nalewa mpaka najinyea. Mara nyingi nimekunywa pombe najinyea. Tena nilikuwa nikinywa pombe silali ndani, naona nikilala ndani nitamkera mke wangu kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa nakunywa pombe mpaka nahakikisha nimejinyea. Kwa hiyo tunaombeni mliangalie kwa sura nyingine, mlitafakari. Sisi hapa ni nyumbani na makazi yetu yako hapa.
Ndio.
Tukitoka kazini asubuhi tunakuja hapa tunapata mashauri ya baba.
Ndio.
Jioni tukirudi tunapata mashauri ya baba. Kwa hiyo yoyote anayotutinga huko mtaani, tukikimbilia hapa pamekuwa uponyaji wa maisha yetu.
Ndio.
Kwa hapa tunaombeni mpangalie kwa sura nyingine, mpangalie kwa picha nyingine. Tuna majonzi mazito, tuna masikitiko mazito. Yaani hapa hakuna kinachoendelea baada ya kupata hizi taarifa. Kila kitu kimesimama kwa sababu ya hizi taarifa zimetumiza sana mioyo.
Ndio.
Tukaona ni afadhali basi tuongee chochote, tunaweza tukasaidiwa.
Ndio.
Tuongee chochote popote mnaposikia, popote mtakaposikia, basi tuko katika mazingira haya mpaka sasa tunavyoongea, tuko mazingira ya kanisani hapa. Kuna wengine wako wanaomba, lakini simuona sisi si jambo jema, turushe angalau kitu ambacho kitaweza kutusaidia kesho na kesho kutwa. Tumeona tu kabisa, tunaombeni mtusaidie kwa hali yoyote. Tulikuwa ni waathirika wa madawa ya kulevya, hata watoto walitukatia tamaa, wazazi wetu walitukatia tamaa. Tunaombeni msaada kwa hilo, mliwaze, mlifikiri kwa kina, kwa namna zote. Sisi hapa ndipo palipookoa maisha yetu na maisha ya watoto wetu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Nashukuru sana mtu wa Mungu Amoni Masuka.
Amen. Amen.
Nashukuru sana na watu wa Mungu nadhani wamekusikia vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Na tuko hapa watu wa Mungu tunatamani ujue kwamba tulifika hapa kwa lengo la Mungu kabisa. Kwa sasa tunapopata taarifa kwamba tuache kuabudu ama tuache kukutanika mazingira haya, wakati Biblia inatuambia kwamba msiache kukutanika, basi ni jambo ambalo kidogo linatuhuzunisha, limetugusa sana mioyo. Lakini serikali naomba mtusikie na muangalie hawa vijana kwamba wataenda, mnataka warudi kule kule, waanze kuwasumbua tena, waanze kuwa vibaka, walale kwenye madampo. Sasa ukiangalia uthamani wa huyu baba Mbarikiwa amejaa sana ndani ya mioyo yao, kwa sababu amewakwamua ama amewatoa mazingira ya hatari. Natamani usikie mtu mwingine anaitwa mtu wa Mungu, anaitwa Prosper.
Prosper.
Naye pia alikuwa ni kibaka, alikuwa amepinda kwa madawa ya kulevya, kwa ujambazi. Sikia ushuhuda wake, naamini kabisa utajifunza kwamba huyu mtu wa Mungu Mbarikiwa yupo kwa sababu ya lengo la Mungu na amefanya haya, ni Mungu mwenyewe ametaka yafanye. Kwa sasa sikia kidogo ushuhuda huyu ndugu, naye pia alikuwa ni mmoja wa hawa wote. Karibu ndugu Prosper.
Asante. Haleluya watu wa Mungu.
Amen, amen.
Amen, amen. Kwa jina naitwa Prosper, natokea airport. Kiufupi niseme jinsi nilivyo mimi Prosper, kwa kweli nimebadilika, na mimi jinsi nilivyo kwa saizi, mimi nilikuwa ni mwizi sana, ambaye nimeshindikana. Yaani huwezi ukanitazama mara mbili. Alafu kingine nilishapigwaga sana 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 na wananchi sana sana sana, mpaka hatima yake Ilikuwa kama mpaka ilitakiwa nife kabisa, nisiwepo mpaka leo.
Mm.
Na nishakatiwa tamaa na ndugu na marafiki wote ambao nilikuwa nao, kwa sababu wote tulikuwa ni vibaka tu mtaani, hatuna kazi za kufanya, zaidi zaidi ni kuiba na kunywa magongo mapombe huko, kukesha baa huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ni maisha ambayo yalikuwa ya hovyo, ya hovyo sana, kuzini na wanawake wazee, yani maisha ya kuvuta bangi, kuvuta masigara.
Mm.
Kwa hiyo mimi naombeni watu wa Mungu, naombeni sana, naombeni sana watu wa Mungu, muangalie ili swala kwa mara nyingine, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunakaa hapa. Sisi tunakaa hapa kama familia.
Kweli.
Sisi tunakaa hapa, na kingine kuna mfumo ambao tunaishi hapa kiuko tuliko huko Misri tulikuwa tuishi hivyo.
Mm.
Sisi tunafanya kazi, tunaingia kanisani, sisi tumejua kujitegemea, tutamani cha mtu.
Mm.
Mpaka leo hata tukipita mtaani mtu anakuona kwamba ni mtu kweli, mwenye thamani kweli, mtu akikuona hivi anaona kweli ni mtu.
Mm. Ndio.
Lakini huko nyuma haikuwa hivyo.
Ndio.
Haikuwa hivyo, haikuwa rahisi mpaka leo tuko hivi.
Mm.
Lakini tunasema hivi jamani, sisi tutazame kwa sura nyingine.
Mm, ndio.
Kwa kweli jinsi tulivyosaidika kwa Mbarikiwa Mwakipesile, sisi hatukuwa hivi jamani.
Mm. Ndio.
Tunaomba, tunaomba sana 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 sana.
Mm. Mm.
Tunaomba sana sana sana. Hatuna kwa kwenda jamani. Sisi tunaishi kama ndugu na tunaishi hapa kanisani kwa amani. Mapenzi ambayo tulikotoka katika familia yetu hatukuyapata mapenzi. Kwa mapenzi ambayo tunaishi hapa.
Ndio.
Tumemjua Mungu, tunajiona ni watu saizi.
Ndio.
Tumemjua Mungu kwa watu, tunaona tuna utu. Hata mtu ukikutana naye mtu ukaujua huyu ni mtu, ukaongea vizuri, sio kauli chafu, matusi ambayo hayana nani hadhi kwa mtu yoyote ambaye unaweza kuongea naye.
Mm. Mm.
Lakini leo mi Prosper, jinsi nilivyo na jinsi nilivyokuwa, kwa kweli nimebadilika sana, na jinsi nilivyo na jinsi nilivyo hapa nilipo, sipo mimi kama mimi.
Ndio.
Kuna ndugu zangu ambao tulikuwa tunafanya uhalifu nao kama unavyowaona hapa ndugu zangu, na kama huyo hapa alikuwa ni rafiki yangu huyo hapa, tumefanya naye uhalifu sana sana, tumefanya naye sana uhalifu huyu, tumeoa sana, tumeshinda sana majela huko, lakini leo hii tuko
Ndio. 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 Ndio.
na hapa jinsi tulivyo, tunaomba jamani, tunaomba sana sana sana, mtuangalie si vijana, tutaenda wapi jamani?
Ndio, ndio, ndio baba. Kabisa.
Kwa sura hii mnavyotuona hivi, hatukuwa hivi na haikuwa rahisi si kuwa hivi jamani.
Mm, mm, mm.
Twende wapi? Sisi hapa tupo hapa ni zaidi ya mzazi, ni zaidi ya mzazi.
Mm. Kweli.
Twende wapi sisi saizi hapa?
Mm.
Hatuna kwa kwenda jamani. Tunaomba, tunaomba sana sana.
Mm, mm.
Tunaomba mtuangalie kwa jicho lingine. Tunaomba mtuangalie jamani. Yaani tunaomba sana.
Mm.
Na kingine nilikuwa naomba kama serikali, jamani, sisi ni vijana, nguvu kazi ni kweli, lakini hatuna ajira, hatuna kitu chochote cha kufanya tukaonekana na sisi thamani kwa watu.
Ndio.
Lakini kwa ibada hizi tunazozifanya hapa na jinsi tunavyoishi hapa tumesaidika pakubwa.
Sana.
Mpaka leo hii tunaonekana hivi sisi. Kwa kweli tunaomba sana mliangalie hili swala jamani, hatuna kwa kwenda sisi.
Mm. Ndio.
Sisi ni watu kama nyie, tunaomba jamani, mtu yani mkiangalia kwa jicho lingine, mkaangalia na yani tuseme mtusaidie kwa wote sisi hapa jinsi tulivyo.
Mm.
Huyu mchungaji jamani, pasta yetu, huyu baba yetu aliyetulea, hakika tunaomba jamani, tunaomba sana, tunaomba sana sana, tunaomba sana, tunaomba, tunaomba jamani, tunaomba.
Mm. Ndio.
Hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kwenda jamani, hatuna kwa kwenda.
Ndio.
Twende wapi?
Kabisa.
Hatuna kwa kwenda, hatutaki turudi kule kukaba watu, hatutaki, hatutaki.
Kabisa. Hatutaki.
Yote hayo ishasafishika, hatuna yani, hatuna kitu kingine cha kunani zaidi ya kumwomba Mungu tu. Tumekiri kwa kila kitu sisi jamani, tunaomba, tunaomba, tumesafishika sana, tumesaidika sana, tumesaidika sana zaidi ya sana.
Mm. Mm. Sana, sana, sana.
Tunaomba jamani, mtuangalie, tunaomba, tunaomba sana, tusaidieni jamani, hatuna kwa kwenda jamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama serikali kweli, mnajua kabisa sisi ni serikali, sio na sisi wenyewe ni serikali.
Mm, mm. Mm.
Kama hapa jinsi tulivyo mnavyotuona jamani, kama hivi mnavyotuona hapa,
Ndio.
Hatukuwa hivi.
hatukuwa hivi, hatukuwa hivi jamani, wote mnavyotuona hapa ni vibaka ambao tulikuwa tunanuka tu, hatueleweki. Na jinsi tulivyo hapa kweli, jinsi tulivyo na tulivyotoka, hata tukijitazama sisi na tulivyokuwa zamani tofauti kabisa.
Mm. Ndio kabisa.
Kwa mapenzi ya hapa kanisani sisi tunavyofanya, tuna mfumo mmoja tunasema sisi ni ibada, kazi, maombi.
Ndio.
Sisi ndio tunavyoishi. Kwa hiyo tumeshajifunza kwa maisha hayo tunavyoishi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba jamani, kama serikali muangalie hili swala.
Ndio.
Jamani mchungaji, tunaomba sana. Tena kingine nilikuwa naomba sana.
Mm.
Nilikuwa naomba sana jamani, mngeangalia hata huko, muangalie hata mngefunga mavilabu huko, mabaa huko mngefunga.
Ndio kabisa. Kweli kweli kweli.
Mngefunga makasino huko, huko watu wanafanya maovu.
Mm. Mm.
Lakini mtu wa Mungu anayetulinda, tulikuwa hatuna mbele wala nyuma, hatuna hadhi yoyote.
Mm.
Hata ndugu yetu alitukataa, ndugu yetu wa karibu, lakini mtu baki kaja kutufadhili sisi.
Mm. Mm.
Sisi kama kusema labda mngemfadhili kusema huyu mtu, mbona wengine kuna makampuni hayo wanalea watu yatima, watoto yatima.
Mm.
Sawa, sisi watu wazima na ndevu zetu hizi jinsi tulivyo. Jamani, tunaomba tusaidieni. Kweli sio viwete, sio, lakini kwa msaada huu ambao tunaopata sisi hapa, tumesaidia kiakili, kifikra, hatuna mawazo machafu katika akili yetu, katika mawazo yetu tunawaza vizuri.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kweli. Kweli.
Tunaomba jamani, tunaomba tusaidieni sana.
Tunaomba, tunaomba.
Tunaomba hili swala jamani, mtusaidie.
Ndio.
Mtusaidie kama serikali, mtusaidie sana.
Mm.
Tunaomba sana.
Mm.
Yeah.
Mtu wa Mungu, naamini kabisa umemsikiza mtu wa Mungu huyu anaitwa Prosper, ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wameharibiwa kwa habari nyingi au kwa tabia nyingi mbaya huko airport. Na ukifuatilia vizuri hapa Mbeya, ukisikia airport ni vijana waliopinda, ni vijana ambao wamejikinai. Kwa sasa, mtu wa Mungu, kama utaweza sambaza ujumbe huu popote, sambaza kwenye magrupu, sambaza Facebook, sambaza popote, ili mradi kizazi hiki kipone. Lakini wanadamu mkikaa kimya, naamini kabisa mtashuhudia maovu mengi sana katika kizazi hiki. Hii ni taa ya ulimwengu ambao Mungu ameichagua wakati huu. Kwa hiyo ukiangalia shuhuda ya vibaka wamepona, jua ni mpango wa Mungu. Kwa sasa naomba nikiwa kama shuta hapa, sambaza ujumbe huu ili mradi serikali ama kiongozi yeyote asikie. Lakini pia natamani usikie, ameongea pia, lakini natamani usikie kwa mara nyingine mtumishi Adonai. Alikuwa ni mtu ambaye ni msumbufu sana, alikuwa anaiba hata vijiko ndani na msumbua mama. Mama mwenyewe alikata tamaa juu ya yeye, ndugu alikata tamaa. Sikia kidogo maneno yake, naamini kabisa utajua kwamba ni mpango wa Mungu yeye kuwa hapa, na ilikuwa ni kusudi la Mungu yeye kuokolewa. Msikie kidogo, naamini utajifunza mengi. Usisahau kusambaza, lakini pia kusubscribe channel hii ili kupata taarifa kamili kwa wakati sahihi. Karibu mtumishi Adonai.
Amen, amen. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kifupi mimi niseme maisha yangu kwa kifupi ni kwamba nilikuwa ni mtu ambaye natumia dawa za kulevya na nimetumia kwa wakati kama miaka 8 9 hivi, na madawa ya kulevya hayo haikuwa rahisi kuacha kwa njia yoyote, haikuwa rahisi kuacha kupitisha siku bila kuvuta kwa kirahisi kirahisi.
Mm. Mm. Ndio. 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 Mm.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Kweli.
Tumejaribu hata kwenda kwenye methadone rufaa, walau kutumia ile dawa inaitwa methadone ili kukinga au kutoa ile thumu ya madawa kulevya, bado ilishindikana.
Ndio. Mm.
Tukapelekwa sehemu mbalimbali japo tupate tu tiba ya kuondoa ile kiu, kiu inayosababisha tukaibe ili tupate, kiu inayosababisha tupate pesa kwa njia yoyote ili mradi tukapate dawa za kulevya.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli tuliteseka, tulikuwa watu wenye kuishi namna za hovyo hovyo, tulikuwa watu wa hovyo hovyo kwenye jamii, hatuthaminiwi.
Mm. Ndio.
Tulikuwa ni watu ambao tusingeweza kukaribishwa na mtu yoyote yule nyumbani kwake. Lakini mchungaji huyu ambaye anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ni baba yetu ambaye tuko naye muda huu, lakini pia yani kwa njia aliyoitumia, kwa gharama alizozitumia kutubadilisha mpaka kuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Kiukweli mtu wa Mungu uwe unasikia tu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa, ilikuwa ni ngumu sana kubadilika, lakini alitumia gharama, alitumia ukali, alitumia maneno ya kila aina ili mradi tu tuweze kubadilika.
Mm. Mm. Ndio.
Na nimejifunza mengi kupitia yeye, nimejifunza vingi kupitia yeye, kwamba ni mtu ambaye anatetea haki, anatetea utu wa mtu.
Ndio. Mm.
Haijalishi huyu mtu amechokaje, haijalishi huyu mtu amekateje tamaa, haijalishi huyu mtu ana magonjwa gani, ameshindwa mangapi, Yeye watu wote anawapokea, hususani sisi tunaotuona hapa wote tulikuwa vibaka, tulikuwa wezi, tulikuwa hatufai, tulikuwa watu wa hovyo wa hovyo, yani kama pombe hizi ndio kabisa, ndio tulikuwa tunashinda vilabuni tunalala humo, tulikuwa
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sana sana.
tunashinda humo asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Yani sisi ikifika saa 4 saa 5 usiku ndo kuna kucha.
Mm.
Kwa hiyo yani sisi tulikuwa ni watu ambao usiku kwetu sisi ndio ilikuwa ndio nuru.
Mm.
Lakini leo hii unaona kabisa kwamba ni watu ambao ikifika saa 2 kutokana na sheria za baba yetu, ikishafika muda fulani baada ya kuwa kilabuni tunakuwa tupo kanisani.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa kwenye kuvuta madawa kulevya tunakuwa tupo kanisani kwa ajili ya kuomba na kuendelea kubadilika na kutakasika.
Mm. Mm.
Kiukweli maisha haya sisi tumeona ndo maisha yanayotakiwa aishi mwanadamu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi nje na kuabudu ni samaki kumtoa kwenye maji kumweka nchi kavu.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Sisi hatuwezi kuishi maisha mengine isipokuwa haya ya kuabudu, kwa sababu ndiyo yaliyokausha kiu ya madawa, ndiyo yaliyokausha watu wenye magonjwa, ndiyo yaliyokausha ulevi wa pombe, sigara, bangi, yamekausha uwizi, tamaa mbaya kwenye maisha yetu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nje na kuabudu, ina maana hamtuwazii mema, hamtutakii mema.
Kweli.
Mnataka turudi tulivyokuwa, tuishi kwenye zile namna za kwenda magereza kutoka, zile namna za kuharibikiwa akili, ufahamu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kifupi mimi nikwambie, teja ni mtu kichaa, ni mtu taira, japokuwa unaweza ukamuona ni mtu timamu, hana akili kabisa, kwa sababu unaweza ukaiba hata soda, unaweza ukaiba kitu chochote ili mradi upate hata sigara tu, kwa sababu muda mwingi unakuta anachowaza ni wizi, hawazi
Mm. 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 Mm.
Hata samani achukue
kingine, kwa sababu kazi hawezi kufanya kutokana na yale madawa yanavyomtesa.
Ndio.
Muda wote anawaza apate hela ya haraka.
Ndio.
Kwa masaa yote, dakika zote alikuwa anawaza kumuumiza mtu, kumfanyia mtu mabaya, ili mradi yeye apate kutuliza kiu yake ya madawa.
Mm. Ndio.
Kiukweli haikuwa rahisi, kote walishindwa, wazazi walishindwa, serikali ilishindwa,
Mm.
jamii
jamii, marafiki, yani niseme kote walishindwa.
Mm.
Lakini mtu wa Mungu alijitokeza na kusema yeye atabeba maisha yetu kwa gharama yoyote, na kwa kipande amehusika.
Mm.
Nasi tunasema hatutaacha kuabudu kwa njia yoyote, kwa sababu ndiko tulikopata pumziko, ndiko tulikobadilika, ndiko tulikosafishika mpaka tunaonekana watu.
Mm. Kweli.
Ndugu zetu leo wanatuona wa maana kwa kupitia yeye.
Mm. Ndio.
Sisi hatujawahi kuwa wa maana
Kabisa.
hata siku
kwa namna tulivyokuwa tumekata tamaa, tulivyokuwa tumechoka, tulivyokuwa tumehesabiwa watu wa kuja kufanyiwa mabaya.
Mm. Mm.
Sivyo leo, sivyo leo. Lakini ni mtu mmoja aliyejitoa, aliyeumiza maisha yake, aliyeishi kwa taabu kwa kipande, aliyeishi kwa namna fulani ambazo za misukosuko, ili mradi sisi tubadilike.
Mm. Ndio.
Mimi nasema kwamba nje na kuabudu mnatuua, nje na kuabudu mnatupeleka kwenye mauti,
kabisa
Kabisa kabisa.
wakati ulikuwa haujafika wa kutukuta mauti.
kweli
Mungu alituona, ndio maana alituleta hapa. Mungu alituona kwamba
ni madawa
hatuwezi kufa, pamoja na kwamba tulikata tamaa ya kuishi.
Ndio.
Alituleta hapa, ametupa uhai, ametupa pumzi, akijua kwamba sisi bado ni vijana, tunahitajika kuijenga nchi, tunahitajika kuishi vizuri na wanadamu wengine.
Ndio. Mm.
Lakini mimi niseme hatukuwa na utu, hatukuwa na ubinadamu, kwa sababu ubinadamu ni kumuonea huruma mtu mwingine, ila sisi ubinadamu tuliokuwa nao ni kumuumiza mtu mwingine.
Mm.
Mimi nilikuwa nawaumiza kuanzia ndugu zangu, nawaibia kuanzia ndani mpaka nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina mahali ambapo naweza nikapumzika, kwa sababu ndani naiba, nje naiba, ndani nachukiwa, nje nachukiwa, masokoni nachukiwa, magerezani nachukiwa.
Mm.
Nani angenipokea?
sehemu zote
Mm.
Nani angenipokea? Lakini mtu wa Mungu alijitokeza na akanipokea, na amenibadili ufahamu, akili imetulia, sio mwizi tena, sio teja tena, sio kibaka tena, nimekuwa mtu mwema ambaye nafikiria na mimi nije niwasaidie wengine, lakini kupitia mtu wake.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mimi niseme watu wa Mungu, serikali, litazameni hili, kwa sababu mwisho wa siku mtatufanya na sisi tukaishi maisha yale ambayo hayapendezi mbele ya jamii, haipendezi mbele ya watu.
Mm.
Hayapendezi mbele ya ndugu na jamaa wanaotuzunguka.
Mm.
Mimi niseme litazameni kwa jicho la Mungu swala hili ili tu liweze kuwa sawa.
Ndio.
Mungu awabariki.
Tunashukuru sana mtumishi Adonai kwa ajili ya hilo. Naamini kabisa watu wa Mungu wamesikia, kiongozi yeyote amesikia. Naamini kabisa kwamba katika yote mapenzi ya Mungu yatatimia. Na natamani pia umsikie mtumishi wa Mungu hapa, natamani aongee mara ya mwisho kwa sababu bado anaumia. Yaani moyo wake bado unasikitika kwamba kwa nini, kwamba ndio iwe hivi, kwa sababu anaona kuna kucha hivi. Lakini sema hapana, ngoja tu niongee ili moyo wangu ulizike. Kwa natamani Mungu ongee, ningepata nafasi kidogo hapa ili watu tukuone vizuri. Karibu sana. Na pia mtu wa Mungu kokote uliko, naomba usisahau kushare, usisahau kushare. Haya, endelea mtumishi.
Naomba nimalizie niwe kama mmaliziaji kwamba namalizia kwa namna hii kwamba namalizia kwa kupiga goti.
Ndio baba.
Goti la kwanza likiwa kwa Mungu wangu aliyeniokoa kwenye dhambi niliyoifanya ya kuzini ovyo, ya kutumia madawa kulevya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini goti la pili lipo kwa mamlaka, kwani Biblia imesema tiini mamlaka.
Mm. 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 Mm.
Nimepiga goti hili la kwanza kwa Mungu aliyeniponya na uzinzi na utumiaji wa madawa kulevya, lakini goti la pili ni kwa mamlaka, kwa sababu tumeambiwa kwenye Biblia tutiini mamlaka.
Ndio.
Lakini nataka nimalizie kwa msemo wa mwisho kwamba kama sote serikali na Baba Mbarikiwa Mwakipesile ni wajenzi wa jengo moja na ni wajenzi wa nyumba moja, kwa nini nyie mamlaka, kwa nini wewe mjenzi mwingine utashindwa kumpa kifaa cha kujengea mjenzi mwenzio au kushindwa kumpa tofali mjenzi mwenzio?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mimi nahisi nataka niirudie tena hiyo kwamba kama ni wajenzi wa nyumba moja, kwa nini ushindwe kumpa kifaa cha kujengea mwenzio na kwa nini ushindwe kumpa tofali mwenzio?
Mm.
Naomba enyi nyie mamlaka, ifikirieni hiyo kauli. Kama mnaona nyie ni wajenzi wa kukamata vibaka, ni wajenzi wa kukamata tumia madawa kulevya, je, mtu huyu ambaye na yeye kwa upande mwingine yupo kwenye kuhusika kwenye kukamata vibaka na watumiaji wa madawa kulevya?
Mm. Mm. Mm.
Ikumbukeni kauli hiyo, sote ni wajenzi wa jengo moja.
Mm. Ndio.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Natamani pia niliyeshuta niongee mawili matatu. Natamani pia niliyeshuta niongee mawili matatu juu ya hili. Naamini atahitimisha mtumishi wa Mungu Robert, atatuhitimishia hili jambo au hizi mada ama hii mada ambayo tumetoka kuiongea. Mtu wa Mungu, amini kabisa, amini kabisa, usishike pembeni. Amini kabisa kwamba maisha ambayo tunaishi sasa sio yale, sio vile zamani. Mimi naye niona hapa nimetoka kijijini mbali sana. Na hii Mbeya mimi sikuja kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Nilikuja kwa lengo, nilimsikia mchungaji Mbarikiwa kwa njia ya mitandao ama kwa njia ya CD. Kwa hiyo nilivutika toka nyumbani kuja hapa. Mimi ni mwenyeji wa Mbozi, lakini ni kijana ambaye nimeishi maisha fulani ambayo ni kweli ni tofauti kidogo ndugu zangu ambao wamepita kwenye vibaka, wamevuta bangi. Mimi kidogo nililelewa kwenye maisha ya dini, lakini ni maisha ya dini yenye tabia nyingi mbaya. Mtu wa Mungu unayeniona hapa, ni kweli sijapita kwenye tabia nyingi, hususan kwenye tabia kwenye kuzini sijapita, lakini jambo ambalo lilikuwa limenitesa, janga la kujichua. Nimejichua muda mrefu sana, mtu wa Mungu. Ni maisha ambayo yamenifanya mimi nihuzunike sana, lakini bado mpaka sasa namshukuru Mungu nimesaidika sana, kwa sababu nakumbuka nauli pa 500 nitumie 5,000. Mtu wa Mungu, ni jinsi gani hiki kitu cha thamani. Kwa hiyo nilifunga safari toka Mbozi kuja hapa kwa lengo la kumtafuta Mbarikiwa, lakini mpaka sasa sijajuta. Mpaka sasa ni miaka karibia 4 sasa sijajuta. Nimesaidika sana. Kwa sasa mimi nishauri kama shuta nilikuwa na shuti, nimeingilia tu nafasi ya watu, lakini naongea kama shuta. Mimi nishauri serikali na viongozi mbalimbali. Mimi naamini kabisa mnataka mdhalishe matatizo duniani. Mimi naamini kabisa mnataka mlete adha kubwa duniani. Kwa sababu nikiangalia zile tabia ambazo zilikuwa zinanitesa, kujichua, mawazo machafu, kutazama picha za ngono, sasa nimeacha, sasa mnataka nirudi kule tena. Mimi nishauri watu wa Mungu kwamba tazameni hili jambo kwa sura nyingine. Serikali na mtu yeyote ambaye litakufikia hili, fikirieni kwa Mbarikiwa ni jeshi kubwa, ni mtu ambaye Mungu amemwamini sana, ndio.
Kanisani tumesaidika. Nilikuwa nikishika nguo ya mwanamke nawaza kuzini, yani nawaza mawazo machafu yanainuka. Nisimguse mwanamke, mawazo machafu yanainuka. Mtu wa Mungu, hebu fikirieni watu wa Mungu, msije mkamzalisha matatizo duniani. Mimi kutoka kwenye hali ya kuhisi ya kuhisi ya kuwa na matamaa, kutoka tamaa, yani mnavyotaka kutufungia, maana yake mnataka turudi kwenye tamaa zile za zamani. Kwa sasa mtu wa Mungu, mimi nishauri kwamba haya maisha tuko radhi kukutana na jambo lolote, tuko radhi kukutana na jambo lolote, kwa sababu Baba Mbarikiwa kajitoa sana kwa ajili ya kutusaidia sisi. Nakumbuka mimi nimefika hapa, nilikuwa sina mwenyeji hapa Mbeya. Nilikuwa sina mwenyeji kabisa. Alinipokea, hanifahamu, simfahamu. Mimi nimemwona kwenye TV, lakini nimefika hapa amenipokea, sawa. Kanilisha chakula chake, kanivisha mavazi yake, kanipa chumba cha kulala. Mtu wa Mungu, hebu fikiria wewe mwenyewe, huyu ni mtu wa namna gani? Lengo lake lingekuwa ni lengo kama angekuwa na lengo labda la washirika kwamba labda wapate sadaka. Sasa yeye, mimi nilifika hapa baada ya mimi nimpe sadaka, yeye ndiye alikuwa ananivisha, ananivalisha, alinipa chumba cha kulala, chakula kwake, shughuli zote ni hapa. Mpaka sasa namshukuru Mungu kweli najitegemea kwa kipande kikubwa cha utafutaji, lakini kwa kipande kikubwa mpaka sasa mimi nakaa kwake. Nakaa hapa nyumbani kanisani. Sina kwa kwenda. Kwa hiyo mnavyotangaza kwamba tusitishe kuabudu, tusitishe kufanya hizi ibada, tusitishe kuomba, maanake lengo lenu mnataka mawazo machafu yarudi, kutazama picha chafu kurudi. Maanake mimi nilikuwa nikishika simu ya tachi moja kwa moja nikutazama picha za ngono, na nikitazama picha za ngono moja kwa moja najizini. Kwa zile hali zimepotea kabisa kwa kanuni na mfumo ambao ameanzisha mchungaji Mbarikiwa. Nakumbuka alisema sana na kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka kazini ni kanisani. Mpaka sasa nikitoka kazini ni kanisani. Ni mfumo ambao kabisa umenifanya niwe huru na tabia zile za zamani zitoke. Kwa hiyo ni mengi ya kuongea mtu wa Mungu, ni mengi ya kuongea, ila mimi niwasihi kwamba naomba nami pia ni wengi wameomba. Nami pia niwaombe watu wa serikali na mtu yeyote. Hili jambo ni serious kweli. Sisi tuko tayari kukutana na jambo lolote. Lakini kuacha kuabudu hatuwezi kuacha. Lakini hatutamani tuingie kwenye matatizo ya kwanza ionekane kama tunaanzisha vurugu. Sisi hatuwezi kuanzisha jambo lolote. Tuko hapa tunaomba. Tuko hapa tunaabudu. Lakini ombi letu kwenu viongozi wa serikali, mtutazame kwa sura nyingine. Mtutazame kwa sura nyingine. Lakini nimeingilia nafasi za watu. Mimi ni shuta tu. Nitamani mtumishi Robert amalizie ama ahitimishe kwa habari ama kwa ushuhuda wake mfupi, kwa sababu bado muda upo, watu na mengi ya kuongea. Kwa anaweza kushuhudia pia alivyokuwa na sasa yukoje. Karibu mtumishi ili uweze kuhitimisha hii mada. Karibu sana.
Amen, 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 amen. Basi Mungu awabariki kwa ufuatiliaji mwema.
Ndio.
Naamini ni shuhuda ambazo zitakujenga wewe, zitajenga watoto wako. Tunaamini kama vile Mungu anavyoishi milele, tunaamini na kazi zake zinaishi milele pia.
Ndio. Ndio.
Kwa naamini huu ujumbe uliweza kusikia utakuwa faida kwako, kwa wajukuu zako, kwa watukuu zako. Mungu wetu ni wa milele na kazi zake zinaishi milele, kwa sababu leo hii tunaposoma Biblia na kusoma maandiko kadha kadha, tunasoma kina Danieli.
Ndio.
Ni vizazi na vizazi vimepita, lakini bado unazikuta taarifa zao zina nguvu sana, zina nguvu sana.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu Mungu abariki. Mungu yeye abadiliki kabisa. Ametusaidia, atakusaidia. Ametuponya, atakuponya.
Ndio.
Ni kweli wokovu umeshindwa kujulikana ni upi, lakini unapoiona kopi, original ipo.
Amen.
Unapoiona feki, hakuna feki bila kuwa na original ya kuigilizia.
Ndio.
Unapoona wachungaji feki, basi ujue original wapo ambao wanasaidia maisha ya watu kweli na kubadilisha maisha kweli.
Ndio.
Mungu wa mbinguni awabariki. Niwatakie neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.
Asante sana baba, labda naweza kutuombea watu tuliosikiliza, na pia uombee pia hata kwa ujumbe uliopita, ili mafuta ya Bwana yawe pamoja nasi tuliosikia na tuliongea. Karibu.
Amen. Basi popote ulipo, unaweza ukafumba macho yako, tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya pendo lako kubwa ambalo tumeliona kupitia mtumishi wako, katuonesha upendo kwa namna ambavyo aliweza kutukaribisha watu ambao hatukupaswa kukaribishwa na mtu yoyote wa kawaida. Yehova aliye hai, nakushukuru sana hata kwa mtu yoyote anayefuatilia mahubiri haya. Ni kweli anaweza akawa atumie pombe, ni kweli anaweza akawa ajichui, lakini anayo maswali mengi ambayo anajiuliza usiku na mchana apate majibu. Lakini Bwana uliompa neema ya kusikia mahubiri haya, wewe Mungu ulio sababu ya pumziko kubwa kwetu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo upate kumfungua na kumponya popote anaposikia ujumbe huu.
Ndio. Ndio.
Iwe amelala katika kitanda hawezi maututi, lakini Bwana tunaamini ya kwamba neno lako ni uzima, neno lako ni afya, kama alivyoweza kufanyika afya kwetu ambao tulikuwa tumeandikiwa mauti, tulikuwa tumegongwa muhuri na shetani wa moto katika paji za nyuso zetu.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Shetani alikuwa ameweka muhuri wa moto katika ndimi zetu na kujua sisi ni wa milele.
Kweli.
Lakini Mungu kwa lile neno lako kwenye nguvu linaloishi umeweza kutubadili kabisa.
Kabisa.
Nami Bwana kama mtumishi wako ninasimama kwa neno lile lile ambalo limeweza kufuta alama ya mauti juu yangu, nalituma ikaweze kumponya mwanaume yule, ikamponya mwanamke yule, ikamfungue kabisa kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba na